Sultani, baada ya kumaliza ziara za uzinduzi wa filamu ya Girlfriend, ilikupa deni gani?
Kwa kweli niliona kunahitajika sana filamu. Deni nililiona kwamba kumbe watu wanapenda sana hizi filamu. Hawakuwa tu wanapata. Wakati mwingine kwenye jamii hii watu hawajui kama kitu wanakihitaji mpaka wakione.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo ikaja kwamba kumbe watu wanapenda hizi filamu. Kwa hiyo na mimi nikaanza tena spidi hapo, lakini japo nitengeneza tena filamu inayofuata ilikuwa tena ya muziki tena.
Sawa. Sasa ukatengeneza filamu zenye mlengo wa muziki, ukaita Muziki na Maisha, ukazipa volumes, volume 1, 2, 3 kuendelea. Baadaye ukaingia kwenye filamu zinazohusiana sana masuala ya mapenzi, ukaziandika sana. Baadaye sasa ukajikita kwenye filamu za kutuogopesha, kutufanya tukose usingizi, tusilale. Filamu zilizokuwa na mapenzi kidogo na masuala ya ushirikina. Hii transition ya kuingia kwenye mambo ya ushirikina na mapenzi ulitoa wapi? Yani ili wazo la kwenda kwenye hii transition ulitoa wapi? Maana hizi filamu nazo zilibamba na nafikiri ni miongoni mwa filamu ambazo zinatazamwa sana.
Sana. Ni kweli. Ile ilitokana na tabia sasa ya hadithi zangu. Wakati nimeandika Girlfriend, Girlfriend haikuwa hadithi aina ya hadithi ninazoandika mimi.
Okay.
Girlfriend haina ushirikina hata kidogo. Haina uchawi hata kidogo. Lakini still haikuwa aina ya hadithi ambazo mimi huwa naandika kwenye magazeti.
Na ambazo unazipenda.
Ambazo nazipenda.
Aha.
Mimi nilipenda kuandika hadithi za namna ile kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Salum Karanda, marehemu kwa sasa. Alikuwa ni mdogo wake na Sheikh Yahya Hussein. Alikuwa mwandishi maarufu sana yeye. Alikuwa anaandika Uhuru na Mzalendo. Naye akawa rafiki yangu sana.
Naye alikuwa akiandika hadithi za kishirikina.
Sana. Mwenyewe anaziita human interest. Mwenyewe alikuwa anaziita hivyo. Mimi nikazipa jina la simulizi za kusisimua. Na hiyo ndo naendelea nayo mpaka leo.
Ndio.
Naita simulizi za kusisimua. Sasa nikapenda sana jinsi anavyoandika zile story zake za kutisha, na afu still nikawa napenda sinema za kutisha.
Okay.
Yaani kwenye familia pale Ilala wakati fulani tulikuwa tunaangalia sinema za kutisha mpaka kuna moja nakumbuka waliondoka watu wote, nikabaki mimi afu niko mlangoni.
Filamu ziliitisha familia, familia ikaondoka.
Yaani wakaondoka wote, nikabaki mimi afu niko mlangoni.
Unajiandaa kukimbia.
Kwa hiyo nilipenda sana filamu za kutisha. Kwa hiyo nikaanza na mimi kuandika zile hadithi wakati huo.
Okay.
Kwa hiyo hazikuwa zinaendana na tabia ya filamu zangu.
Ndio.
Kilikuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu mimi kwa kuwa ni mwandishi ningeweza kuandika vitu vya aina nyingine.
Yes.
Kwa hiyo sasa nikaamua kubadilisha ile. Kwa sababu 2002 hapo, kuanzia hapo zile hadithi ndio zilipata nguvu sana.